Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi, Mwadhama Baba Kardinali, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mwashamu Baba Askofu Telesfori Mkude, Askofu mstaafu wa Jimbo la Morogoro, waheshimiwa sana mapadre, mashemasi, watawa na ndugu zangu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ninatoa pole sana kwako Baba Askofu Mkuu kwa kufiwa na mmoja kati ya wachungaji wako Monsinyori Mbiku. Tunatambua nafasi yake katika jamii na katika jimbo letu. Ni msiba mkubwa sana. Pole sana Baba Askofu. Pamoja na hilo lakini pia ninataka kukushukuru kwa yote uliyoyafanya katika kuhakikisha afya njema ya Baba Mbiku, afya njema ya kimwili na kiroho. Tunatambua kwamba ulitaka kuhakikisha kwamba Baba Mbiku anapokea sakramenti ya mpako mtakatifu na komunyo takatifu katika hali yake ya ugonjwa. Baba, tunakushukuru sana kwa hayo yote ambayo umekuwa ukiyafanya. Nawashukuru sana ndugu zangu wanafamilia kwa kuwa naye Baba Mbiku katika kipindi cha ugonjwa wake na hata sasa katika umauti wake. Mmekuwa karibu naye na kumsaidia kuhakikisha pia anaenda vizuri. Ndugu zangu mapadre na watawa wote na waamini wote, Baba Mbiku amefariki siku ya Pasaka, siku ya ufufuko wa Bwana. Kumbe hatuogopi kuona tumaini la ufufuko wake mwenyewe, hasa kwa sababu pia alipokea masakramenti katika hali yake ya ugonjwa. Hata hivyo, hilo halitufanyi tuache tumwombee. Basi natoa wito kwenu, ingawaje tuna tumaini kubwa juu ya maisha yake baada ya maisha haya, basi nakuombeni tuendelee kumwombea baba yetu Mbiku ili Mungu ampokee katika makao yake huko mbinguni. Ndugu zangu mapadre wanajimbo, poleni sana kwa msiba huu. Na kushukuruni sana kwa yote mlioyafanya tangu mliposikia kwamba Baba Mbiku yu mgonjwa, mkaanza kila mmoja kuona kwa nafasi yake atafanya nini katika kumsaidia Baba Mbiku. Asanteni sana. Basi naomba tuendelee kumwombea. Raha ya milele umpe Bwana, starehe kwa amani.